Magunga tunaweka shilingi bilioni 1 Magunga kujenga affordable housing ya watu wa Magunga. Homa Bay hoye! Tuendelee ama tuendelee? Soko 18 tujajenga, manyumba 8,000 tunajenga. Pia tumesema ya kwamba hostels ya vijana wetu, vijana wa university, vijana wa KMTC, vijana wa Technical and Training College, vijana 6,000 hapa Homa Bay tunawajengea hostel na tumeweka pesa 3 billion shillings ya kujenga hostels ya vijana wa hapa Homa Bay. Homa Bay hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mbali na hii barabara, mbali na hii tumemaliza, tunajenga barabara zingine kilomita 300 hapa Homa Bay. Tumeweka pesa bilioni 6. Mimi nimetoka barabara ya Adiedo kule juu kwenda Karabor, sinaelewana? Tunajenga barabara ya Sindo kwenda Mbita, tunajenga barabara. Nyinyi mnanielewa my friends? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tujenge barabara hapa Homa Bay, tubadilishe maisha ya watu Homa Bay. I promise you, the great people of Homa Bay, you will never again be left behind. We are marching together, walking shoulder to shoulder as a people with a common destiny, the people of the Republic of Kenya. Mnanielewa? Mnasema tuendelee? Tuendelee. Pia nimesema ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, hapa Homa Bay tumetoa pesa ya serikali 2.4 billion kuunganisha wananchi 26,000 kwa mambo ya stima. Tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, kwa sababu nyinyi watu wa Homa Bay mliniambia ya kwamba hapa Homa Bay mnahitaji affirmative action ya mambo ya kuunganisha kwa stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio nimeambia huyu rafiki yangu Opiyo Wandayi, nimeambia Opiyo Wandayi, hii sehemu watu wa Rusinga hoye, nimeambia huyu Opiyo Wandayi, hii sehemu ya Homa Bay ilibaguliwa, iliwachwa nyuma, walikuwa na ubaguzi. Ndio nimeambia huyu waziri wangu Tigimi Tigiwiyi atumie akili ama namna gani? Tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tujenge hii Homa Bay, tuendelee. Pia mimi nimesema hii bahari tulipatiwa na Mungu, ni kweli ama si kweli? Hii bahari ya Lake Victoria tulipatiwa na Mungu, na Mungu anajua ni kwa sababu gani tulipatiwa hii bahari. And we want to use the blue economy resources in this Lake Victoria to benefit the people of Homa Bay, to benefit the people of Migori and Siaya and Kisumu and Busia. And that is why we are investing 9.5 billion shillings in matters blue economy in the 5 counties of Lake Victoria. Here in Homa Bay, nataka munisikize vizuri. Hapa Homa Bay tunajenga fish landing sites 3. Tayari tumeweka pesa milioni 450 na contractor niko naye ya kujenga hizo fish landing sites hapa Homa Bay. Kule Mainuga tunajenga fish landing site. Wakula tunajenga fish landing site. Na landing site ingine iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Tunakubaliana, tunatembea pamoja. Vile vile mimi najua ya kwamba wavuvi saa zingine ikitokea ajali baharini tunapoteza wavuvi wengi, ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu tumesema hapa Homa Bay tunajenga rescue center, tunaweka milioni 250 ndio ikitokea ajali kule baharini, we have a rescue center to make sure that our fishermen don't lose their lives whenever there are accidents in the in the lake. Tunaelewana? Vile vile tumenunua boat mpya ya milioni 70, rescue boat, ndio ikitokea ajali kule baharini tuwe na boat inaweza kwenda kuwaokoa wale wavuvi wetu, so that we don't lose lives and instead we use the resources of this Lake Victoria to benefit the people of this region so that we can have fish as a means of food security, and we can also increase agro-processing, fish processing, so that we can also generate value out of the fish that we get from this Lake Victoria. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Migori mnasema tuendelee, si namna hiyo? Tujenge hii Migori, tujenge hii Homa Bay. Pia hii airport yenu hapa, tunaelewana? Muliniambia tupanue hii airport. Tumeweka pesa, tunaongeza runway. Tumeweka pesa ya kujenga apron. Tumeweka pesa ya kujenga terminal building, ndio tuhakikishe airport ya Homa Bay ifanye kazi kama any other national airport in the Republic of Kenya. Ndio safari ya kutoka hapa, safari ya watalii, safari ya waegezaji, safari ya wafanyabiashara na safari ya wananchi ya hapa iwe rahisi wakati mnatumia airport yenu hapa Homa Bay. Kwa hivyo watu wa Homa Bay, mimi nawauliza kwa unyenyekevu bwana, nasema tufanye kazi pamoja. Homa Bay hoye! Rusinga hoye! Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko, tufanye affordable housing, tujenge hostels, tuweke fish landing site, tuweke rescue center, tujenge, tulete port ya kuokoa wavuvi wetu. Munasema tujenge Homa Bay. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Mimi pia nimeambiwa na mjumbe wenu, si ndio? Huyu Millie Mabona ameniambia hapa mnahitaji technical training college ingine, si ni kweli? Na nimekubaliana na huyu mrembo wenu kwamba ataweka milioni 30, mimi nitamuongezea milioni 30 na tutafute equipment, vijana wa hapa wawe na technical training college, muweze kwenda kupata ujuzi, mujisaidie na mtusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Homa Bay hoye! Hapa Rusinga hoye! Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwaeleze, msikuwe na wasiwasi. Wale watu wa pepo chafu ya ukabila na chuki hawawezi kupata nafasi katika taifa letu la Kenya. Si mnajua ule mtu wa pepo chafu, ule mtu wa shares, ule mtu wa ukabila, ule mtu mwenye chuki mingi, mwenye hana track record yeyote, alikuwa one term MP, huko bunge hakuchangia debate yoyote, huko bunge hakuna motion yoyote alilete, huko bunge hakuna bill yoyote alilete. Kazi yake ni ukabila na mitego na chuki. Huyo jamaa tunamwambia you have no space in the Republic of Kenya. You will lead nothing, you will lead nobody and you will lead nowhere. Sijui kama tunaelewana jameni. Akwende asikwende, apotee asipotee. Sasa unajua ati wameungana, ati wametengeneza kitu inaitwa alternative nothing. Nyinyi mmesikia hiyo? Ati wametengeneza kitu inaitwa alternative nothing. Wale watu wa opposition, wale opposition ambayo haijulikani ina oppose kitu gani. A good for nothing opposition, an alternative nothing, people without an agenda, people without a plan, people without a vision, people without an agenda, people without a program. Ati wanasema watashindana na broad based. Nyinyi mkiona wale jamaa wa alternative nothing wanaweza kushindana na broad based?
Wale watu wa alternative nothing wanaweza kushindana na broad base? Watu ambao hawana ajenda wanaweza kushindana na sisi? Mimi nishawapatia ilani, kwa sababu mmeshindwa kuwa na mpango, hamuna sera, hamuna ajenda, hamuna program yoyote, maono pia hamuna. Ati shida yao mingi ni hasira na chuki na wivu against William Ruto. Mimi nawaambia, I'm ready for you gentlemen. I am ready for you. Nitawamalizia asubuhi na mapema hawa watu bure kabisa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana? Si wao ndio walisema ati ajenda yao ni William Ruto? Si walisema? Si walisema hawana ajenda? Wakasema hawana plan, wakasema hawana sera. Ati shida yao, ajenda yao, program yao, vision yao ni William Ruto. Sasa juzi nimewaeleza maneno kidogo, wakaanza kupiga nduru. Mimi nawaambia mambo bado, mambo bado, mutakipata. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Mimi nawauliza watu wa Rusinga, wale watu the good for nothing opposition, the alternative nothing, wanaweza kushindana na broad base? Wanaweza kushindana na sisi? Watu ambao hawana agenda wana